Sema Baba, Baba twasema, Baba twasema, Tungama kwa Yesu. Tuachie hapo, tukianzia za Kikamba hatutamaliza. Mungu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Alame chaloni cha wikwatyo vamwimbo yani agedia mwihoko hamwe mahoyaini. Leo ikiwa ni siku njema ambayo tunashukuru Mungu kwa ajili ya wito na zaidi ya yote kwa ajili ya wito wa mapadri wetu Father Felix ambaye ndio mwenyeji wetu wa leo, Father Mambo na Father Khayumbi. Tuna furaha sana kwa sababu Mungu amewawezesha kufika mahali ambapo wamefika siku ya leo. Na ndio maana masomo yetu kuanzia somo la kwanza hadi Injili yanatuelekeza kuanzia wito wa mtu hadi kazi yake, na Injili kabisa itatuambia ama inatuashiria ile sala kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa mitume wake. Na katika sala hiyo nimejaribu kuchambua na kupata maneno ya busara ambayo ndugu zetu hawa wanaoanza kazi yake, natumai mileage sasa imefika 100 masses. Mileage imefika 100. Mko hapa 15, 16. Si ndio? Na muipeleke bila kukata tamaa. Na siku ya leo somo la kwanza tunasikia kuhusu wito wa Yeremia. Na Kristo mwenyewe anasema kabla nilikutambua, before I knew you, ninakuisi. And then anasema I dedicated you, ninakunyuvie. Na hili linatuambia kwamba katika mapungufu yetu Kristo anatujua. Na ndio maana kila mmoja wetu aliitwa katika mapungufu yake. Father Felix, uliitwa na mapungufu yako. You are called in your own weaknesses. Father Khayumbi, you are called in your weaknesses. Father Mambo, all of us were called when we are weak. When we were afraid, wakati tulikuwa tunaogopa. Yeremia anasema, mimi ni mdogo. Sijui uliambia Mungu mimi ni mfupi. Lakini katika mapungufu yote, unajua huwa anaangalia altari zingine ni mrefu. Hawakuconsider watu wote, lakini hukumwambia Mungu katika ufupi wangu, lakini akakwambia usiogope, do not be afraid. Kwa hivyo somo la kwanza linatukumbusha kwamba Mungu hutuita. Ukiitwa na Yesu. Kwaya naye bana twamba mathangu nesa na kuna keyboard ndukekale moko mebu. Ukiitwa na Yesu, itika, sema ndio. Kwa hivyo mliitwa na mkaitika. You were called and you responded to that call. And some of you, Father, will respond for 13 years. Mara unaenda kwa your formators, wengine wako hapa, kina Father Andrew, Father Mwania, wanakuambia bado enda kwanza nyumbani ufikirie. Unaenda nyumbani unaangalia, kweli mimi mbiuni nitarudi. Unarudi tena kwa shirika, tunakupeleka Portugal. Unaenda huko wa Portuguese wanasema hapana, we rudi nyumbani, ni kama hii mambo haiwezi. Lakini yote yalikuwa kujibu ile sauti ya Kristo. Na kwa sababu uliitika na yeye akakuwezesha. When God calls you, he empowers you. And the 13 years were times of empowerment. Yale yote ambayo umepitia yalikuwa ya kukuwezesha. God says, I empower you. Do not be afraid because I'm with you. Anakupatia guarantee. Kuna wakati wengine mwingine alitukumbusha mahali kwamba eti ukitambua ni nani amekutuma kuiba, unafanya nini? Venye unaingia kwa hiyo nyumba, unajua jinsi gani unaingia, si ndio? Aye mwana atumitwe ni the akole akima amomo na chao.
Kwa sababu amefanya nini? Amekuwa empowered. Na sisi kama shirika la Roho Mtakatifu tumekupatia hiyo nafasi. Mungu mwenyewe amekuchagua na kupitia wanashirika na kupitia walezi wako, you have been empowered. Kwa hivyo popote ambapo unaenda, nadhani ni huko hivi Jara, Ethiopia, kule kwa Haile Selassie, si ndio? Ukuwe mras kama watu wa huko, si ndio? Because you have been empowered. Alafu zaidi ya yote, somo la kwanza linatuambia pia unatumwa. Unatumwa upate kufanya kazi. Na katika kufanya kazi kuna mambo haya ambayo nimeyapata katika somo la pili na katika Injili. Kwanza, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Neze mweze kau. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Wewe ni kuhani katika mfano wa Melkizedeki, na kazi yako itakuwa kutoa sala kwa ajili yako kama vile tunavyofundishwa, kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Point number 1, offering prayers and supplication with loud cries. Offering prayers and supplication with loud cries. Kwamba ukiamka asubuhi, jua kwamba intention yako ya kwanza sio mjengo. Intention yako ya kwanza ni kutoa sala kwa ajili ya watu uliopewa na Kristo. Na ndio maana katika Injili utasikia neno la Kristo akisema, hawa watu ulionipatia. Kwa hivyo kama padri, kazi yako ya kwanza ni kutoa sala kwa ajili ya hao uliopatiwa. Never refuse somebody's intention. Well, akikwambia father naenda kuiba mahali, well, you need to be prudent in some of the intentions. Lakini never refuse somebody's intention. Prayer means making our intentions known to God. Fanya mahitaji ya Wakristo yajulikane kwa Baba. Na nyinyi Wakristo mjifunze kuwaomba mafadha wawaombee. Saa ingine unaingia kwa altari kanisani unapata hakuna mass intention. Mnajua mass intention ni nini? Sio hiyo bahasha inakuaga na pesa, ni yale maandishi yanakuaga. Although sijasema pesa isiwekwe, are we together? Lakini yale maandishi ambayo unakuja, usiwahi kubali kwamba padri anakuja kucelebrate mass na hujaeka sala zako, kwa sababu kazi yake katika ibada utasikia kwa sala zangu na zenu zifike kwa Baba. Wewe umekuja hivi, umesimama, matatizo unayo, lakini hujaleta ombi kwa nani? Alafu baadaye unasema nimeenda kanisani na sioni maisha yakibadilika. Ni kwa sababu ulienda bila na intention. Peleka mahitaji yetu kwa padri, na padri na yeye ambaye anajua kazi yake atakupatia. Cha pili, give reverence. Respect your office. Heshimu ofisi yako ya kipadri. Uwe mnyenyekevu kama Kristo alivyojinyenyekeza. You are stepping, you are the hands, you are the face, you are the voice, you are the feet of Christ. Kukaa kama father kitambo, si ndio? Ile siku tulikuwa hapa kama deacon, unaona anatembea. Unajua kuna jinsi father anafaa kutembea, si ndio? Huwezi pata father anatembea hivi huko kijiji, si ndio? Lazima mwendo wako uonekane ni kama nani? Ukipita karibu na kanisa unafanya nini? Sio kama watu wengine unapita hapo, Lazima uanzie kukuwa na ile heshima ya ofisi yako. Mahali unapatikana pawe mahali ambapo ofisi yako haitatiwa mashaka. Revere your office. Present yourself well and the respect will earn hearing before God. Kuwa padri ambaye anaheshimu ofisi yake. Na hiyo ofisi useme, oh, father leo huwa ana behave hivyo, so I think ndio. Hapana, nadhani umefundishwa jinsi padri anafaa kuheshimu ofisi yake. Na najua lazima haya yote yatakupatia nguvu katika kazi yako. Namba 3, learn to be obedient.
Know who is in charge. I'm sure utafanya kazi na mapadri wengine ambao pengine wengine watakuwa baba paroko, kutakuwa na superior, kutakuwa na wengine, kutakuwa na wale ambao wamekutangulia kwa miaka. Tuheshimu. Mungu ni mwema. Know your space. Sisi sote ni mapadri, lakini sisi sote sio mrimo. Kama vile mimi nawaheshimu ndugu zangu, shikamoni. Kama vile mimi natoa heshima kwa wengine. Know your space. We are all priests. We can all celebrate Mass, but differentiate yourself from them. Not in demeaning manner. Know who is a bishop. Know when to kiss the ring. That will give you nice space. Know when the parish priest has said, and your opinion can be rejected. Understand that. Kwa sababu usipoelewa useme, hai, hata sisi. Learn whose command you walk in, whose authority you stand in. Mahali unafaa kusimama kama Kristo, simama. Simama imara.
Mtetee Bwana Yesu,
Simama imara.
umtetee Bwana Yesu,
Simama imara.
umtetee Bwana Yesu, mtetee Yesu, naye atakutetea.
Ukiwa Ethiopia,
Umtetee Bwana Yesu,
ukiwa Mbiuni,
umtetee Bwana Yesu,
ukiwa Superior,
umtetee Bwana Yesu, mtetee Yesu, naye atakutetea.
Learn that you stand in the authority of God, the church, the congregation, and Father Felix, Father Mambo, and Father Kayumbi. In the gospel, we get some more insights. Reveal God to people. Kazi yako ni kwamba watu wamjue Kristo, watu wamjue Mungu, watu wamjue Roho Mtakatifu. By your life, be a witness. Let them know that God sent you. Wakati mtakapoenda katika sehemu mtakayotumwa, hakikisheni kwamba kazi yenu kuu ni Kristo atambulike. Kuna watu wanajulikana katika maparokia zao kuliko Kristo anavyotambulika. Usikuwe hao watu. Wacha Kristo atambulike kuliko vile wewe mwenyewe unatambulika. Wakristo, sisi sote tunaitwa katika ishara ya Kristo, tumtambuze kwa watu wengine. Let us be witnesses. Eka andu angi mama ne ai Kristo ni wewe eneke. Natie twanena bana twasya ela uthi na tai yaku ya CMA uthinywa okala kalila ukavothea andu mamanye wa Mukristo tiwo nundu ni wawia witu. Our humbleness is to reveal Christ to others. Number 2, help them keep the word of God. Kwamba Kristo katika sala yake alisema, niliwapatia lile neno lako. That is about preaching. Prepare your preaching. Siseme hii neno ni ile ile. Prepare your preaching very well. Pray over the word of God. Allow the Spirit to flow and guide through you. Understand your audience. Na umuthi mwana na nena kisungu muno nundu kisungu ki ni cha Felix. Felix, you are my audience today. Anytime you preach, you're going to be in different parishes. Understand. Ukija hapa Mbiuni, kwata kawaya, kakwate, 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 kakwate. Si ni sawa? Ukienda parokia zetu za St. Austin, enda na ka notebook, eka vitu brief na umalizie mapema. Ndio maana saa hii juu niliongea na watu wa jikoni, tutakaa hadi saa 8:30 kwa sababu audience ya hapa tuko sawa. Mungu ni mwema. Na nyinyi watu wa Mungu, lisikilizeni neno la Mungu. Kuna watu ambao tutakuja kanisani, unaingia zero, unatoka negative, hata sio zero, negative. Haujabeba chochote, kile umebeba na hake kite hata. Anawazizia metho asutita ekomie parish. Umebeba negative, si ndio?
Lazima wewe kama Mkristo, wakati padri naye amejiandaa na amekupatia neno la Mungu, na wewe ulifanya nini? Neno la Bwana linakuja kwetu sisi na tulipokee. Hilo neno lenye wokovu. Kwa hivyo lazima kama Mkristo ukae katika mkao wa kulishika neno na kulipokea. Lielewe na kuliamini. Father Felix, you are called to guard and protect those who are sent, you are sent to. Kama vile Kristo alisema, hawa ulionipatia hakuna aliyepotea. You are sent to guard and to protect the people. Fight for them. You are a champion of peace and justice. Enda uwatetee wale ambao utatumwa kwao. Umetumwa uweze kuimprove their standard of life. Enda ukawatetee. Enda ukawasimamie. Enda ukawazungumzie. Kanisa limekuwa accused mara nyingi kwa kunyamaza wakati maovu yanatendeka. Be a priest who stands for the rights of the people. Na nikimalizia, niko na maneno ya one of our founders, ama our founder Libermann, ambaye alikuwa na maneno mengi baada ya upadrisho wake, na unajua yale matatizo aliyopitia mpaka afikie upadri wake. Na nimetumia Libermann kwa sababu na wewe pia changamoto umeziona si haba, na kwa maneno haya ya kuongoze katika njia yako hii. A priest is something great. He is a man who must possess all the perfections of our Lord. For the greatest quality Jesus was clothed with was his divine priesthood. Clothe yourself with that priesthood. That is why I find it truly dreadful thing to see a few really holy. A natural priest seems to me truly stunted. He has the external semblance of a priest, but not the life. He represents Jesus, our Master, but he is as small and despicable all time before God and his holy angels. A priest should have nothing of a human way of life about him. He ought to act and behave no more as a human being, but the Spirit of Jesus Christ should be all his movement and life. From this book, You Laid Your Hands Upon Me by Alphonse Gilbert, CSSP, page 69. This is the gift I give you to go with. Remember this world. I may not present any other gift after this. Eto aminana na maundu ma Father Felix. Eka you talk part 2 tuikalangi na sana na mwe ni museo. Ninasoma mawe ala Father waile topika. Na nienda nisiokelele ala twanenie va ela misa ya kunengwe brother Felix Edi Kontiwo. Na sie muthembi wia wake ti wa chau wa CDF kana chau basari ti sawa aenembo ila tukuka wawe ndo thenge wa Father ni na mwana ti wia wa chau Father wia wake ni kwosa mboya syenu na kwita kula kwiu. Wia wa Father ni kwathima mwite athime misi yenu ti sawa atambite usioka Ethiopia mwitei oke athime misi yenu ni mwana undu watu amba kwathimwa na yeye warm up toka part 2 climax misa na timi na timu athima na isio mwe ni museo nundu wia witu ni kwikana na twende kumuvothea Father nundu ve andu angi vandu ba kuvothea Father no kumunene akuya nimonie okie na kakale na itwisiti kake yu winene ya Father tau mwiova Father akuite u aumala na usu iwe wia waku wia waku ni kwitia chau Na akosea ni mwisi ninya witu Malia ni wotethasya athembi tiwo tio mundu wona akosea na wivoya ti sawa. Ngethi Malia we mwisi mboya isu nenu ngethi Malia
Wĩ mũathime kwĩ aka onthe, na Yesũ ũsyao wa ĩvu yaku nĩ mũathime. Malia mũtheu inyia wa Ngai, ũtũvoyee ithyĩ avĩtany'a, oyu na ĩvinda ya kũkw'a kwitũ. Twĩke.
Kwisha ni undu munene usu kuvoya athembi maitu mona mayika maundu angi ala maseo lika mavuko na uthumbania nesa wasye father niwekata uo ndiuma vano ngwenda ona andu eli atatu nundu noneka undu museo mwambe umbikata na twivundisye kumia nesa ndinatie namwia tiaikala kakuku kakimiwe na kai itho niko ukwete kanisani father athime andu nako aiye ete nthembo ila nzeo umitievu nake akaovothea ndukatume mafatha mathine nimwew'a tena aminie kau ai sanduku ya nthembo ukew'a tu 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 na kuya ninonie ve vandu vandikitwe makuti kona noti sya ngili na kanisani no 50-50. Ngai ni museo mavinda onthe ndia munenge wia wenu na nundu mwaelewana ni mwamini maundu ala namwia tikie bidii kuvothea kanisa. Timwisiti na pop mweo eta wata tau Mwĩai ni museo tuvothee kanisa yitu nundu o undu nthi endeye noguo andu mendeye kwasia chau nzia ni kana kanisa ila yanengiwe taa yendee kutwika chau cheni tiwo naku wi umwe ikanisani eka andu mone chau kunena kwaku ona meko matume andu angi mende Kristo nthini witu. Mwĩai ni museo na ndimina nundu ndikwite maundu maingi undu wenu. Umuthi ni muthenya wa utunga muvea na inisite yumbanitie na no inyi ngutwika MC no useo mukile na titungia Ngai muvea na kutungia asyai maitu muvea na tinenge Father Pocket museo. Ngai atwathime kwa syitwa ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mutheu.